Akaja kubadili nyakati kwao, akazibadili nyakati ngumu kuwa nyakati nzuri kwa maisha yao. Tunamwangalia dada yetu Esther. Esther alikuwa ni binti maskini, maskini sana kweli. Alafu alikuwa ni binti yatima aliyelelewa na binamu yake au cousin yake aliyeitwa Mordekai. Huyu binti alipitia muda mgumu, lakini Mungu mwenye kubadili nyakati akabadili nyakati ngumu kwa binti Esther. Huyu ambaye aliitwa ni binti maskini, binti ambaye ni yatima. Mungu akamuona nyakati zijazo atakuwa malkia kwenye nyumba ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther alikuwa ni binti maskini, tena binti ambaye ni yatima, tena alikuwa kwenye nchi ya ugeni. Lakini Bwana naye badili nyakati, alimbadilishia Esther nyakati, akajikuta yuko kwenye nyumba ya kifalme, naye ni mke wa mfalme, naye ni malaika, ni malkia, samahani. Akajikuta ni malkia. Watu wanaweza kukuona kwa nyakati ngumu unazopitia, wakakuwekea na muhuri, wakagonga na stamp kwamba huyu kwisha, huyu mambo kwisha, huyu dili kwisha. Historia yako Bwana anaweza kuibadili kwa wakati wa adui zako hawajui. Kwa muda ambao wewe haujui wala maadui zako hawajui, Bwana anakuja kukubadilishia historia ambayo uliyokuwa nayo na kuifanya kuwa historia nzuri. Mungu ninayemuomba atubadilishie historia mbaya kwa maisha yetu, atuweke kwenye historia nzuri, atubadilishie nyakati mbaya, atuweke kwenye nyakati nzuri. Maana kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Wewe unayepita katika vita vya kiroho, haiza vya kimwili, Mungu ninayemtumikia asikie ombi langu hili, akubadilishie nyakati ngumu unazopitia ndani, akupe muda mzuri wa amani na kuenjoy. Amen. Aondoe ugumu na utata kwa maisha yako, akupatie nawe muda wa kutabasamu. Aliyemchekesha Ana akuchekeshe na wewe mbele ya Penina wetu. Mungu atuchekeshe kama alivyomchekesha Ana mbele ya Penina. Amen. Esther alikuwa kwenye muda mgumu, lakini Bwana ambadilisha nyakati na majira, akambadilishia Esther nyakati na kujikuta yeye ni malkia au queen. Tuangalie mwingine ambaye alibadilishiwa nyakati ngumu alizokuwa akipitia, naye ni Daudi. Daudi alikuwa mchunga kondoo, baadaye akawa mfalme. Tunajua nyakati ngumu ambazo Daudi alipitia. Daudi alikuwa anachunga kondoo kwa kupigana na dubu huko kwenye pori. Alafu alipoenda kwa kuangalia ndugu zake mahali walipokuwa, akasema, mimi ninaweza kupigana na huyu adui yetu Mfilisti ambaye ni Goliati, nami kwa uwezo wa Mungu nitamshinda, kwa sababu ametutusi sisi taifa la Mungu na kumtukana hata Mungu wetu. Alafu wivu wa Bwana ulipomjaa Daudi, akasema, kwa nini huyu Mfilisti asiyetahiriwa, huyu mpagani anadiriki hata kumtusi Mungu wetu? Wivu wa Bwana ukampanda Daudi. Alafu akathubutu kusema yeye kwamba kwa uwezo wa Mungu atamshinda Goliati. Hii ni historia ambayo tunaijua kwa neno la Mungu. Ndugu zake walimpiga vita kwamba wewe tunakujua, wewe ni mwenye kiburi, wewe ni mwenye kujitia mbele, wewe unakuwaga na tabia za kujiwekaweka kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mwenye kuaminiwa na Mungu. Sasa kimekupata namna gani hicho ambacho unachokipitia? Wapo watu wanatuvunja moyo, wapo watu wanakuvunja moyo, lakini ng'ang'ania neno la msalaba, ng'ang'ania wokovu, sio wa kuacha hovyo hovyo. Maana Daudi naye ni mfano mzuri kwetu. Wandugu walimpiga vita, wandugu walimtusi wakamkejeli. Amen. Mungu amesema kwa neno lake, tumepasoma ya kwamba Mithali 16:4 kwamba hata wakati wa mabaya Mungu aliweka kila kitu kwa kusudi, na wakati wa mabaya wabaya wawepo. Sasa Wale wabaya ni wao wanakupushi, wanakusukuma kwenda kufikia kwenye baraka zako. Kuna wakati mtu anaweza kutendea kibaya, kumbe yuko na kusukumia kwenye majibu yako, kwenye baraka zako. Yeye anajua amekukomoa, kumbe hajui kwamba yuko na kukusukumia kwenye baraka na majibu yako uende kuyapokea. Halafu ndugu zake walimkejeli, wakamtusi, wakamlaumu. Lakini Daudi hakuacha, hakuvunjika moyo. Watu wengine ndio walimuhimiza kwa mfalme. Kuna wakati mwingine unapitia vita vikali, hata ndugu zako wanajitenga na wewe, hata ndugu zako wanakutusi, hata ndugu zako wanakuona wewe ni kama vile haufai. Bwana Yesu tuhurumie sana. Hata pasta wako anaweza kukuona kama wewe ni kama vile kituko na kinyago kwa hilo kanisa. Lakini usimuache Mungu, yuko na kusukuma huyo mtu ili uende kukutanana na baraka zako. Halafu yeye anawaza kwamba yuko na kukomoa, kumbe Bwana amemuacha ubaya wake udhihirike huyo ndugu ambaye yuko na kupiga vita na kukunenea uongo na kukukejeli na kukutusi na kukudharau na kukudharaulisha. Hajui kwamba yuko hapo kutimiza ubaya ambao neno la Mungu limetuambia kwa Mithali 16:4 kwamba Mungu alifanya kila jambo kwa kusudi. Hata wabaya aliwaweka hapo wafanye nao ubaya wao kwa wakati wa mabaya. Lakini ole ya wabaya hao inawangoja. Bwana Yesu tusaidie sana. Tunaangalia namna Daudi aligombezwa na ndugu zake. Wakati wa ubaya, wabaya wanakuanga hapo kwa kutimiza nao ubaya, ili wakuvunje moyo, ili wakutoe kwenye mstari, lakini usitoke kwenye mstari wa Mungu. Amen. Maana nao wako wanatimiza yale ambayo ni mabaya wameandaliwa hapo. Lakini wewe mwana wa Mungu siwe katika kundi la wabaya. Amen. Uwe katika kundi la kuhimiza wana wa Mungu. Uwe katika kundi la watu wema. Ujinasue katika kundi la watenda mabaya, ili usije ukapatwa na ole. Daudi alidhihakiwa na ndugu zake, lakini kwa wakati wa Mungu, Mungu anayebadilisha nyakati na majira, alafu Daudi akawa mfalme. Daudi akatoka porini kuchunga kondoo, akajikuta yuko mfalme. Mungu anabadili nyakati, mwana wa Mungu, usivunjike moyo wala usife moyo kwa yale magumu uko napitia ndani. Hayo yako yanakutengeneza ili ukawe mtu fulani kwa siku zijazo. Amen. Usi reprendre classe. Yani usidunde katika somo hilo, katika darasa unalolipitia hilo ngumu nzito. Ninakutakia kwamba usiweze kufeli, bali ushinde. Usishindwe na mtihani huo, bali nakutakia Bwana akusaidie ushinde mtihani huo. Tunaangalia ndugu yetu Joseph. Joseph naye, Yusufu alikuwa mfungwa. Alikuwa mfungwa gerezani, huku ameuzishwa na ndugu zake. Tunaona vita vya wandugu jamani. Vita vya wandugu ni vigumu, ni vibaya sana. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Hakuna vita vigumu kupambana navyo kama vita vya wandugu. Hakuna vita vinakuwaga vigumu kama vya mtu wako wa nyumbani. Hakuna vita vingine vinakuwaga vigumu kama vile vita vya mtu wa karibu na wewe. Hivyo vita vinakuwaga kichwa pasu. Yani vinakuwaga vigumu sana. Kupigwa vita na ndugu zako, kupigwa vita na wazazi wako, kupigwa vita na mtu wako wa karibu, kupigwa vita na mkewe na mke wako, kupigwa vita na mume wako, kupigwa vita na watoto wako, kupigwa vita na washirika wenzako, kupigwa vita na wapasta wenzako, kupigwa vita na watumishi wenzako, kupigwa vita na watumishi wako au wapasta wako. Hivyo vita vinakuwaga vigumu, bila neema ya Mungu naweza kuporomoka. Lakini usisahau neno la Mungu linasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Amen. Usisahau hilo. Ndugu yako anaweza kukuinukia kuwa mlima mpaka ukashangaa, huyu tulizaliwa naye au vipi? Mlizaliwa naye, lakini kuna wakati Mungu anaruhusu kila kitu kwa ubaya. Huyo naye ni ndugu yako, lakini ametayarishwa kuwa mtu mbaya ili wakati wa mabaya naye afanye kazi yake.
Kuna wakati wa mema, naye Mungu ameandaa wakati wa mema wale ambao ni wakina Mkureni ambao walimsaidia Bwana Yesu kwenye msalaba, hautawakosa nao hao. Yesu anabeba msalaba, lakini yule Mkureni alikuja kumsaidia Yesu msalaba. Mwana wa Mungu, nakusihi kwa pendo la Kristo, uwe kama yule Msamaria mwema ambaye alikwenda kumsaidia yule mtu aliyepigwa na wajambazi na wanyang'anyi, akajikuta yuko katika hali ya umaututi, lakini Msamaria mwema akaja akamtwaa kwenye nafasi ya kutunzwa. Uwe katika orodha ya watu hao wema. Uwe katika orodha ya hawa watu wazuri ambao ni Mkureni, ambaye huyu Mkureni ambaye alimsaidia Yesu kuubeba msalaba. Usiwe katika hawa wabaya wanaotimiza mabaya wakati wa ubaya, bali uwe kama yule Mkureni ambaye alimsaidia Yesu msalaba. Amen. Yusufu alikuwa ameota ndoto akawaambia wazazi wake na wandugu zake, lakini vita kwa wandugu vikainuka, tumtoe, tumuuze, tumuue. Unasikia? Huyu ni ndugu ambaye anatimiza mabaya wakati wa ubaya. Hawakosekanagi hawa watu katika familia, hawakosekanagi hawa watu katika fuaye, hawakosekanagi watu kama na hawa katika shirika unalolishiriki. Lakini uwe usimame imara uweze kumshinda, maana neno la Mungu linasema umpinge shetani naye atakukimbia. Mpinge mtu kama na huyu ambaye anataka kuondoa kwenye zamu ya Mungu. Mpinge kabisa naye atakukimbia. Muhepe hata kama ni ndugu, hautaenda naye kwenye ufalme, maana kila mtu ataupakata mzigo wake. Amen. Yusufu aligombezwa na ndugu zake mpaka wakamuua, wakampeleka ili wamuue, lakini mkono wa Mungu, Mungu akakinga mkono wake, wakamuuza kwa Wamidiani. Walipomuuza, lakini huku anamtii Mungu. Si kwamba Yusufu alimkosea Mungu. Mungu aliona kwamba huyu wanamuona mtu wa kuuawa na kudharauliwa na kuuzishwa, lakini mimi ninaye badili nyakati, ninamuona katika hali ya uwaziri wa kwanza katika nchi ya ugenini. Amen. Yusufu alikuwa gerezani kwa miaka 12, huku ameuzwa na ndugu zake, ametwaliwa kwa nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa naye anamuundia njama ya kuweza kumzingishia uongo ambao kitendo ambacho hajakifanya. Lakini Yusufu alisimama pamoja na kumtii Mungu katika nyakati ngumu alizozipitia. Hakukuwa anacheka kama unavyotabasamu wewe. Alikuwa kwenye muda mchungu kama unaopitia wewe mpendwa. Lakini Yusufu alimheshimu Mungu. Watu wanaweza kusema haiwezekani kama uko na mtii Mungu na kumtumikia kwa roho na kweli, ukapitia muda mzito unaopitia, ni lazima yatakupata. Haiwezekani unaweza kufungwa gerezani miaka 12 na huku kweli haukutenda dhambi. Watu waonavyo ni tofauti na jinsi Mungu aonavyo. Miaka 12 amebeba agano la Mungu Yusufu ndani yake. Lakini Mungu anayebadili nyakati na majira, akamuondoa kwenye gereza, akamfanya kuwa waziri wa kwanza katika nchi isiyokuwa ya kwao, akamfanya kuwa premier ministre katika nchi ya ugenini. Mungu mwenye kubadili nyakati na majira atubadilishie na sisi nyakati na majira. Amen. Mtu wa tatu ni Mordekai. Mordekai alikuwa mlinda nini? Mlinda mlango wa nyumba ya mfalme. Lakini Mungu alimuona, ingawa unalinda kwenye upango, kwenye upango au kwenye uwanja wa nani? Wa nyumba ya mfalme. Lakini Mungu aonaye mbali, Mungu abadilishaye nyakati na majira, alimuona Mordekai akiwa ndani ya nyumba ya mfalme. Watu wakamuona, huyu ni mchungaji tu wa hapa, huyu ni mlinzi tu wa geti kwenye nyumba ya mfalme, huyu ni security tu, ni security, yani ni security mwenyeko, security mwenyeko simple tu.
Kwenye mlango wa nyumba ya mfalme, mpaka Hamani akajishaua, akajionyesha yeye kwamba ni mkuu mwenyewe anayeongea na mfalme, na mfalme akisikia tu lenye Hamani anaongea mpaka anaamua kufanya na kutimiza yale ambayo Hamani amefanya. Hawa ni wakina Hamani wanaopatikana kwenye mafamilia, kwenye ndoa, kwenye makanisa, kwenye madini, katika makazi, huko shuleni, mahala popote tawakutana wakina Hamani wenye kujiinua. Yaani midomo anaibinua binua. Yaani anajiona yeye kabisa ni mtu ambaye ni wa maana kuliko wote. Anajiona yeye kabisa akifanya kitu ni kinatimilika, kinatimizwa. Lakini mpe muda tu. Mupe majira na nyakati. Upo wakati atazibwa mdomo ambao anaufungua kwa kukejeli wewe mwana wa Mungu. Mungu anayebadili nyakati. Hamani alimvamia akamparamia Mordekai. Kwa sababu gani hauwezi kuniabudu? Kwa sababu gani hauwezi kuninyenyekelea na kuniinamia? Hakujua Mungu anayebadili nyakati anaweza kubadili nyakati nzuri kwa yule Hamani, akabadili nyakati za Hamani nzuri kuwa mbaya, na akabadili nyakati za Mordekai anayedharauliwa kuwa mbaya na akazibadili kuwa njema. Hakujua hivyo. Maana neno la Mungu linasema kiburi huja hutangulia maanguko. Ukiona mtu anajikweza na kuwa na kiburi sana, anajiinua anajikweza, mpe siku tu, muangalie tu, wala usipambane naye, mupe tu nyakati. Maana maanguko hutangulia nini? Kiburi hutangulia. Ndio maanguko sasa yanakuja. Mtu akijikweza na kujiinua na kuwa na kiburi, wewe muache tu, muangalie, maana hapo mbele ataangukia pua, wala hatapata wa kumsaidia. Amen. Mbele mtu mbele aanguke, kiburi ndio kinamtanguliaga kwanza. Farao alipandisha kiburi, mwisho wake waliishia wapi? Jibu tunalitunza katika bahari ya Shamu. Alafu tunaona hapa neno la Mungu limetuambia ya kwamba huyu Mordekai alikuwa mlinda geti. Alikuwa analinda tu geti kwa nyumba ya mfalme. Mpaka Hamani akamuonea wivu. Kwa nini hanyenyekei mbele ya Hamani? Kwa nini hapigi magoti? Kwa nini? Yaani kuna wakati mtu unapitia kwenye muda mgumu, kila mtu anakuvamia, kila mtu anakuvaa, kila mtu anaona wewe ni wa size yake, kila mtu anakunyanyasa gisi anapenda, kila mtu anaona hata mimi ninaweza kumtumikisha gisi ninavyotaka. Lakini usife moyo, usivunjike moyo. Yuko Mungu anayebadili nyakati na majira. Kila mtu anakuvaa, kila mtu anaona wewe haufai. Hata yule ambaye hangekudharau anakudharau. Ukiwa unapitia kwenye muda mgumu, hata yule ambaye alikuheshimu anakudharau naye. Hata mfanyakazi wako wa ndani anakudharau. Huko wakati unapitia mpaka na mwenye mfanyakazi wako anakudharau naye, anapata opportunity ya kukudharau. Hata yule uliyemsaidia naye anakudharau na kukukejeli kama hana Mungu. Hata yule uliyemtenda mema ambaye ulikaa naye mezani mkala chakula pamoja, naye anakukejeli na kukuhukumu. Huo muda wapendwa huwa unafika kwa watakatifu. Hata yule ambaye mlichangia neno la Mungu pamoja naye, naye anafika wakati wa kukukejeli na kuona kwamba huyu kwisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana akaona namna Hamani amejinua kwa mtumishi wa Mungu Mordekai, mpaka akamchimbia na shimo, akaweka na stempu kwamba hawa Wayahudi wote wanakwenda kuangamizwa pamoja na Mordekai ambaye haniinamii. Usimuinamie mtu hata unapitia kwenye muda mgumu. Usimpigie magoti mtu yeyote hata kama uko kwenye muda mgumu na shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanataka uwapigie na magoti kwa sababu uko unapita kwenye muda mgumu, kwa sababu uko kwenye umaskini, kwa sababu unapigwa na njaa, kwa sababu unapigwa na matatizo. Wanaprofite kwa ile wakati wa uchungu wako, wakutumie, wakufanyisha mambo mabaya, yani wakuonyesha kwamba wewe haufai wala yani kama ulizaliwa by accident tu, Kama wewe ulifikia kuzaliwa kwenye ulimwengu huu, ulizaliwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu tuhurumie sana. Ewe mtu unayefanya watu wa Mungu hivyo, ole iko juu yako. Alafu Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, Mungu ambaye aliyepasua bahari ya Shamu, Mungu anayeondoa wenye kiburi na kuwashusha chini. Wakati Hamani aligonga muhuri kwamba Wayahudi wote wauawe pamoja na Mordekai, akapiga na stamp. Kuko watu wanapiga na stamp kwa maisha yako kwamba wewe dili kuisha, hautainukaga tena. Hey, na kuna wengine wanaanza kuuzisha vitu vyako na ungali hai. Wanaanza kuvigawa vitu vyako na ungali hai, kwa sababu huyu ameshagonjwa sana, tunaona tu. Na hata na daktari alishatoa ripoti kwamba hatapona. Wanaanza kuenjoy mali zako, wanaanza kuziuzisha, wanaanza kuzigawa, wanakukatia tamaa, wanadunda na muhuri, wanapiga na stamp kama alivyoipiga Hamani kwa Mordekai. Lakini Bwana aliyemtoa Esther kwenye umaskini akamuweka kuwa queen, akamuinua na Mordekai aliyekuwa mlinda geti akamfanya kuwa ndani ya jumba la kifalme. Sifa zimrudi Bwana. Mungu anayebadili nyakati yuko pale pale, alivyotenda jana na ndivyo anavyotenda leo na hata kesho na hata milele. Usife moyo. Amen. Ruth alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anateseka. Aliteseka na mama mkwe yake Naomi. Akawa anaenda naokota masuke yale masuke yale masuke ya nani ya ngano, yale masazo ya ngano, zile ngano ndogo ndogo ambazo wanaziacha wale ambao wako wanavuna. Walikuwa wakivuna zile ngano ambazo zinadondoka, zinaanguka, zinadondoka, wale wavunaji ndizo naye alikuwa anaenda na okota nyuma ya wale. Lakini Mungu anayebadili nyakati na majira, Ruthi alijikuta ndiye mke wa Boazi ambaye aliyezimiliki shamba zile alizokuwa akiokota emo ngano zilizosazwa. Akajikuta Ruthi ndiye anaanza kumiliki yale mashamba ya mume wake Boazi. Usife moyo mwana wa Mungu, usikate tamaa. Mungu aliyemsaidia Mordekai kumuondoa katika hali ya kulinda geti, akamfanya kuwa mwaminifu katika nyumba ya mfalme, na wewe atakusaidia na mimi atanisaidia. Mungu aliyemuondoa Daudi, aliyembadilishia nyakati Daudi, Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, Mungu akabadili nyakati kwa Daudi, akajikuta amekuwa mfalme. Mungu ana uwezo vile vile wa kukubadilishia wewe ambaye unanisikia. Atakubadilishia nyakati ngumu unazozipitia, utajikuta umemiliki na kutawala viwanda ambavyo hawakutarajia ndugu zako wala wazazi wako wala wapendwa wako kwamba unaweza kuvitawala na kuvimiliki. Amen. Mungu aliyemsaidia Esther kumuondoa katika hali ya umaskini, kumuondoa katika hali ya uyatima kwenye nchi ya ugenini, akamfanya kuwa malkia. Na wewe ana uweza wa kukuinua, maana amesema kwa neno lake ya kwamba ninawatoa watu walio chini kwenye matope na kuwasafisha na kuwaketisha pamoja na wakuu. Mungu wangu akuketishe pamoja na wakuu. Mungu wangu atuketishe pamoja na wakuu kwa viwango vya juu ambavyo adui zetu hawakutarajia kwamba tunaweza kuvifikia na kuviketishwa hapo, ambavyo maadui zetu, hata wandugu zetu, hata wapendwa wetu hawakutarajia kwamba tunaweza kuvifikia viwango hivyo. Mungu atufikishe kwenye viwango vya juu kwa kulitimiza neno lake, ni lazima atayatenda. Mungu aliyemuinua Ruthi ambaye aliteseka na mama mkwe yake Naomi na kumfanya kuwa mmiliki wa mashamba ya Boazi. Mungu wangu akusaidie wewe unayenisikia ambaye uko napita kwenye muda mgumu, aweze kukuinua, aweze kukuinua na kuketisha pamoja na wakuu kama lilivyo neno lake. Usikatishwe tamaa na muda mgumu unaoupitia. Usikatishwe tamaa na hao wapendwa wanaokushusha chini. Haijalishi una Unasemwa maneno gani? Haijalishi umezeheka bila kuolewa wala bila kuoa. Haijalishi umekuwa na umri mkubwa bila kupata mchumba au mwenzi wako. Haijalishi wamekusemea maneno mabaya machafu ya ushirikina, lakini jua yuko Mungu anayebadili nyakati na majira. Yuko hapo hapo, wala hajawahi kushindwa, wala hajawahi kubadilika. Alisema alivyokuwa jana, leo na hata milele, ndivyo alivyo, ndivyo atakavyokuwepo. Amen. Jitahidi tu usimwache Mungu. Amen. Haijalishi wamesema maneno wachawi, wakakufungia baraka na bahati zako, wakasema hautaolewa, hautaoa, hautazaa, lakini yuko Mungu anayebadili nyakati na majira. Anakujia wewe ambaye wamekuhukumu na kuweka stempu kwamba utaishia katika nyakati mbaya na ngumu hizo. Anakuja Mungu akubadilishie nyakati ngumu unazopitia mpendwa, kwa jina la Yesu nazibadilisha hizo nyakati mbaya kwa maisha yako. Mungu naye muomba azibadilishe nyakati hizo mbaya kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, maana alitupatia uwezo na mamlaka ya kuharibu na kukanyaga nyoka na nge na kubadili yaliyo mabaya na kuwa mema. Mungu asikie ombi langu kwa mchana wa leo, akubadilishie nyakati ngumu unazozipitia. Yawezekana umelia kwa muda mrefu, yawezekana umeteseka na magonjwa kwa muda mrefu, yawezekana umepitishwa kwenye muda mzito kwa miaka mingi, yawezekana manyanyaso uliyoyapitia ni kwa muda mrefu, yawezekana vita umevipigana kwa muda mrefu, lakini Bwana kwa siku ya leo ayabadilishe mabaya yawe mema. Ikiwa kama umemaliza muda mwingi haucheki, Bwana weke tabasamu na kicheko mdomoni mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama unapita kwenye muda mgumu, lakini cha msingi ni kujua ya kwamba yuko Mungu anayeondoa majira mabaya na kuyafanya kuwa majira mema. Lakini ninalo kuomba, mwana wa Mungu, muamini Mungu. Muamini Mungu, zingatia sheria na amri za Mungu, naye Bwana atakuwa pamoja nawe hata mwisho wa dahari. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Na kuomba e Bwana unayebadili nyakati na majira, mbadilishie huyu baba, badilishie huyu mama majira na nyakati anazozipitia ngumu, uzibadili kuwa njema. Mbadilishie huyu kijana, mzee, mtoto. Bwana, yawezekana yuko anapita kwenye muda mgumu, anataka kukuacha, anataka kuacha msalaba wako, lakini nakusihi Bwana, wewe unayetimiza agano, wewe unayekumbuka agano, ulikumbuke agano na ahadi ulilomwahidi huyu mpendwa anayenisikia, ukalitimize kama ulivyotimiza wakati uliposikia kulia kwa wana wa Israeli. Ukasikia namna walilia, walilia, hakika wakalia mbele zako, ukakumbuka agano lako ulilomwahidi mtumishi wako Ibrahimu. Kumbuka agano ulilotuahidi ili ulitimize sasa kwa maisha yetu. Ulisema wewe si mwanadamu useme uongo, wala wewe si mtu uweze kudanganya. Wewe Bwana, maandaa yako haiishaki kama vile wanadamu wanavyo tuagiza na kutuahidi watatufanyia hili na lile, lakini kesho kutwa wanasema hawakupata, hawakufanikiwa. Wanakuja kusema maandaa imeisha, basi na wanavunja agano lile. Lakini wewe Mungu usiyevunja agano, na kuomba utimizie huyu ndugu anayenisikiliza agano ulilomwagiza, ulilomwaganisha. Bwana, nakuomba, unayesikia kuomba kwa wanadamu, unayesikia kulia kwetu, tubadilishie nyakati ngumu na nzito na mbaya, uzifanye kuwa nyakati za furaha na amani na utulivu na kucheka. Asante kwa sababu unasikia na unatenda, kwa jina la Yesu. Amen.